Baraza la Mitihani limeongeza mikakati ya kupambana na watu ambao wanafanya udanganyifu kwenye mitihani, na udanganyifu huu unatokea pale kwenye kituo cha kufanyia mitihani mara nyingi. Na tumeweza kunasa shule mbalimbali ambapo wasimamizi pamoja na walimu wa pale wameshirikiana kwa namna moja ama nyingine kufanya udanganyifu katika mitihani, na matokeo yake kuna wanafunzi ambao matokeo yao hayajatolewa. Hilo litatolewa maelezo na Baraza la Mitihani karibuni tu kwamba hatua gani zitachukuliwa kwa wale. Lakini kuna watumishi wa serikali na wa sekta binafsi wamehusika katika udanganyifu wa elimu. Sasa nisisitize kwamba kuna kauli inasema ukitaka kuua taifa, ua elimu, haribu elimu ya nchi ile. Sasa hivi tunafanya mageuzi ya elimu hapa nchini, sera na mitaala haiondoi jukumu la kusimamia kwamba elimu tunayotoa sasa hivi tunaitoa kwa taratibu zinazokubalika, sio kwa mtu kwenda kufanya udanganyifu katika mitihani. Na udanganyifu katika mitihani una madhara mawili. Kwanza, kumwezesha mtu ambaye kwa kweli hakustahili kuendelea na masomo, baadaye sijui ndio aje awe daktari wetu aje tutibu, na madhara yake kila mmoja anafahamu. Lakini hasara yake moja kubwa sana kwa taifa ni kuwafundisha watoto wetu katika umri ule kwamba ili uendelee inabidi ufanye udanganyifu. Tunaanza kujenga corruption mapema mno, kwamba wewe tumekufundisha darasani, lakini ngoja tukuonyeshe matokeo mtihani ili ufanye ili uweze kuendelea. Sasa serikali haitakubali kitu kama hicho. Wale waliohusika, hasa watumishi wa serikali, maafisa elimu na watu wote waliohusika, mahali pao kwa kweli ni jela. Tunaongea na mamlaka husika kwamba tusije tukawafukuza tu kazi. Wanachokifanya ni kitendo ni jinai. Na ukiangalia gharama za kuendesha mitihani ni kubwa sana. Kwa hiyo mtu anayevuruga mitihani nadhani anahujumu uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo tunaendelea kuongea na mamlaka kwamba watu hawa tusiwachukulie tu hatua kwa kuwafukuza kazi au kuwasimamisha kazi, washtakiwe mahakamani, wahukumiwe na waende jela. Tunapitia vile vile sheria zetu kuhakikisha kwamba kama kuna upenyo unaowezesha watu wafanye udanganyifu kwenye mitihani na wakatoka tu bila kuchukuliwa hatua yoyote, tupeleke mapendekezo kufanya mabadiliko ili yeyote anayechezea mtihani wala asipigwe fine, afungwe jela. Waache kufundisha watoto wetu corruption, kufundisha watoto wetu kwamba ili uendelee unahitaji ufanye udanganyifu, na ili taifa letu halitoendelea kwa kuwafundisha watoto wetu udanganyifu. Kwa hili swala la mitihani hatuna mchezo nalo, tutaendelea kukaza buti. Wanaopanga kufanya hivyo wajue kwamba tutawakamata tu, na mkakati ulioko sasa hivi hutakwepa, tutakushika tu, tutakushika. Na kama sasa hivi uhujumu uchumi haitakuwa ndio sheria ambayo watashtakiwa nayo, tutatafuta kupeleka mswada kidogo ili kuhakikisha kwamba anayechezea mtihani afungwe na akae ndani hata miezi 6 tu, lakini asipigwe fine. Akishakaa ndani akitoka, wengine wote watajua. Na hili ni warning kwa wasimamizi ambao ni watumishi wa serikali wote, ngazi zote, kuanzia maafisa elimu wa mkoa, maafisa elimu wa wilaya na walimu ambao wamepelekwa kwenda kusimamia mitihani, na maafisa wote na askari ambao wanaenda kusimamia wote. Mahali ambapo pametokea udanganyifu wa mitihani, naamini wote inabidi wawajibike. Na mimi naamini kuwajibika huo sio kufukuzwa kazi au kupewa onyo, ni kufungwa jela.